Usimamizi wa akili yangu. Hebu sema usimamizi wa akili yangu.
Usimamizi wa akili yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika neno la Mungu nikaanza kuonyesha kwa nini tunajifunza au kwa nini tunaangalia kuhusu usimamizi wa akili yako.
Haleluya.
Nikakueleza kwamba akili ndiyo kiwanda cha mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unakumbuka mtu wa Mungu, eh?
Amen.
Nilikwambia akili ndiyo kiwanda cha mawazo na fikra. Sasa wazo lako ni la muhimu sana kuliko unavyodhani. Vile unavyowaza ni muhimu sana. Namna ambayo mawazo yanatoka katika kinywa, katika fikra zako ni muhimu sana. Kwa sababu kwa maneno tu marahisi, wazo lako ndiyo maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maneno yako ndiyo tabia yako. Hauwezi ukatofautisha maneno ya mtu na tabia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hapo ndipo unaelewa kwa nini Mungu yuko vile alivyo. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hatafanyaje?
Haya,
Hatapita. Kwa sababu maneno ni yeye mwenyewe, neno lake ni yeye mwenyewe, ni tabia yake. Kwa hiyo anapoongea anajidhihirisha yeye mwenyewe. Sema unapoongea unajidhihirisha wewe mwenyewe ni mtu wa namna gani.
unapoongea unajidhihirisha wewe mwenyewe ni mtu wa namna gani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo maneno yako ni matendo yako. Matendo yako au tabia yako ndiyo mwisho wako, ndiyo hatma yako. Na tuliangalia ya kwamba Mungu anapoangalia watu anaenda moja kwa moja katika akili ya mtu, katika moyo wa mtu. Nilikwambia kwamba moyo au roho ya mwanadamu ina nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu ni roho, ana nafsi na anakaa katika mwili. Lakini nafsi ni mlango, Bwana Yesu asifiwe, wa kuingia katika roho ya mtu.
Haleluya.
Kitu hakiingii katika roho ya mtu isipokuwa kimepitia katika nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongelea nafsi tunaongelea vitu vitatu.
Haleluya.
Cha kwanza ni akili, utashi wako. Cha pili ni hisia zako. Na cha tatu ni nia yako. Hebu sema hivyo vitu vitatu: akili, hisia, nia.
Akili, hisia, nia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo nimekwambia tunapoongelea kusimamia akili yako, maana tunataka kuleta utofauti wa wazo lako. Tunataka kuleta utofauti katika fikra zako. Tunataka tulete namna nyingine ili tubadilishe maneno yako, ili tubadilishe matendo yako, ili tubadilishe mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Ni mawazo ya nini? Sikiliza, na Mungu naye analeta kwetu ya kwamba ana namna fulani anawaza juu yetu. Anasema nayajua, Yeremia 29:11 tutasoma. Anasema nayajua, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Anasema ni mawazo ya amani, si mawazo ya mabaya. Hebu sema si mabaya.
Sio mabaya.
Anasema kuwapa ninyi nini? Tumaini siku zenu za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama ndio hapo unanielewa, punga mkono wako namna hiyo. Kwa hiyo hili somo ni la kiroho kuliko watu wanavyodhani. Kwa sababu watu wengine labda ulikuwa unajua akili ni swala la kimwili, lakini akili ina namna ambayo inaathiri roho yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa katika kukuambia haya tukaangalia katika kitabu cha Mwanzo. Twende kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. Mwanzo sura ile ya 5, sura ile ya 6 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 6. Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, Bwana akaona.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa.
Haleluya.
Kulikuwa kuna matendo mengi. Anapoongelea maovu ni matendo mengi ya maovu. Kwa Mungu hakuishia tu katika kuangalia matendo. Akasema ngoja niangalie kwa nini matendo haya yanatokea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maovu haya yanaendelea?
Hallelujah.
Akasema kila analoliwaza moyoni mwake huyu mtu ni nini?
Baya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hebu sema kila alilokuwa anawaza mtu
Kila alilokuwa anawaza mtu lilikuwa ni baya siku zote.
lilikuwa ni baya siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akaona hakuna tumaini kwa mwanadamu, kwa sababu ndani yake kila anachokiwaza ni ubaya.
Hallelujah.
Ndio maana maovu yanaongezeka, ndio maana ubaya unatawala, kwa sababu ndani ya mtu anawaza ubaya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia siku ile, wazo, tunapoongelea wazo ni kubuni, kukumbuka, kupitia na kuchakata picha zenye maana au fikra au lugha au semi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninapoongelea wazo ni kuunda au kubuni picha zenye maana, fikra zenye maana, lugha fulani au semi fulani, au ni kukumbuka picha fulani, kukumbuka fikra fulani, lugha fulani au semi fulani. Wazo ni kupitia fikra fulani, picha fulani, lugha fulani, usemi fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Au kuchakata. Unapoongelea kuchakata manake ni mchakato fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaposema unawaza manake unafanya mchakato fulani wa aidha picha fulani katika akili yako, wa aidha fikra fulani katika akili yako, wa lugha fulani ndani ya akili yako, au semi fulani, udhihirisho fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akamwajibisha mwanadamu kwa sababu ya wazo lake.
Hallelujah.
Biblia inasema Mungu akahuzunika moyoni. Kwa nini? Vile mtu anavyofanya, anavyowaza. Kwa hiyo akasema nitamfutilia mbali huyu mtu, nitamweka mbali huyu mtu, kwa sababu kila analoliwaza moyoni mwake siku zote ni baya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikakwambia wewe una wajibu, sema nina wajibu wa kusimamia akili yangu.
Nina wajibu wa kusimamia akili yangu.
Ninawajibika na mawazo yangu.
Ninawajibika na mawazo yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako unawajibika ndugu yangu na mawazo yako.
Unawajibika na mawazo yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 5. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 5. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, Warumi 8 mstari ule wa 5, kwa maana wale,
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Ya mwili,
Anasema na wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
ya roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nilikuelezea pale anaposema kuifuata, maana yake au kwa lugha nyepesi zaidi ni kuweka akili yake katika jambo fulani. Kwa mtu anapoweka akili yake katika jambo fulani, mara hiyo hiyo anaanza kufikiri mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaongelea kuweka akili, na kama unaweka akili yako juu ya jambo fulani, maana yake una utawala wa akili yako, na roho ya mwanadamu ndiyo inaweza kutawala akili ya mtu.
Hallelujah.
Hebu sema roho yangu ina utawala juu ya akili yangu.
Roho yangu ina utawala juu ya akili yangu.
Na akili ni kifaa, ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna mtu mwingine hajasikia hivi. Hebu sema akili ni kifaa Mungu ameweka ndani yangu kutengeneza maisha yangu.
Akili ni kifaa Mungu ameweka ndani kutengeneza maisha yangu.
Oh, come on, come on. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nilikwambia akili ni tofauti na ubongo. Wakimpasua kichwa mwanadamu hawataona akili, wataona ubongo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini akili ni kitu cha rohoni, kiko ndani ya nafsi, na ni Mungu tu. Biblia inasema neno la Mungu ndio linaweza kugawanya roho, nafsi, mafuta na vyote vilivyomo wapi?
Ndani.
Ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea akili hatuongelee ubongo.
Hallelujah.
Ubongo unafanya kazi ya kusimamia utendaji wa kimwili. Nilikuelezea wiki iliyopita kama vile ambavyo mfumo wa neva unakusanya taarifa zote za mwili na kupeleka katika ubongo. Kwa ubongo ni kitu ambacho kinapokea taarifa zote za mwili na kuzishughulikia kwa namna yake, kufanya kusababisha matendo fulani na mwitikio fulani katika mwili. Vivyo hivyo nafsi ni kiungo, akili ni kiungo cha muhimu sana katika roho ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Akili iko ndani ya nafsi, na akili ni mlango wa kuingia katika roho yako. Kwa hiyo nilikwambia unawajibika na mawazo yako, na ili uweze kuwa na utawala wa mawazo yako, ili uweze kuisimamia akili yako, kuna mambo kadhaa ambayo unapaswa kufanya. Wiki iliyopita tuliongea la kwanza, tukasema ni nini? Kupokea taarifa sahihi. Nina wanafunzi wachache sana. Hebu sema kupokea taarifa sahihi.
Kupokea taarifa sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Taarifa sahihi. Nimekwambia tuko katika zama za taarifa. Kiingereza tunasema information age. Ndio maana mitandao ya kijamii saa hizi ina nguvu kuliko TV, ina nguvu kuliko redio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu anataka apate taarifa kutoka kiganjani kwake.
Haleluya.
Kwa shetani naye amewekeza humo. Ndio maana ukiangalia katika mitandao ya kijamii vitu vya kimungu ni vichache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini vitu vya ajabu ajabu ndio tele.
Vingi.
Sasa wewe kama mtu ambaye unataka kuisimamia akili, ni lazima kuna namna fulani uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna uchaguzi fulani uwe nao. Tunapoongelea kupokea taarifa sahihi, maana yake ni kuwa na uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuchagua usikilize nini, kuchagua utazame nini, kuchagua usome nini, kuchagua ufuatilie nini, kwa sababu sio kila kitu kinachotangazwa au kinachoongelewa au kinachoonekana au kilichoandikwa ni kinakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unasikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio kila kitu ni cha kwako. Nikishika simu yangu hivi nikiangalia, naona watu, hata kila mtu anataka kufundisha, kila mtu ni mwalimu. Unajua, ngoja nikwambie, sijui nani nani, mwingine ameandika pale habari. Lakini vyote hivi ukivipima kwa neno la Mungu, unaona tu kuna udanganyifu ambao shetani analeta. Na mtu nilikuwa namwambia walioachika wote siku hizi ndio walimu wa ndoa. Kabisa nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ndoa zimewashinda ndio wanadai makungwi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa uchague taarifa gani unasikiliza, kwa sababu vile unavyovisikiliza ndivyo unakuwa wewe. Kwa nikisikiliza vitu vya tofauti, nikisikiliza vitu ambavyo havina mchango katika akili yangu, vinaharibu mfumo wangu wa kuwaza. Kwa siwezi kuwaza tofauti na yale ambayo nayasikia. Ukiwa peke yako unawaza nini? Kwa sababu mtu ni akiwa peke yako. Achana tukiwa wengi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa peke yako, yani akili zako huwa zinawaza nini?
Haleluya.
Ushaanza kujionea aibu mwenyewe. Unawaza nini ukiwa peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndipo wewe halisi. Na hayo ni matokeo ya taarifa gani umekuwa unazichakata ndani yako. Ni taarifa gani umezipokea? Kwa hiyo ukikaa peke yako ndo zinaanza kurudi, mafaili yanaanza kutokezea. Unaonaje hili? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayawezi kutokea kama hayajaingia.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo maana tunasema lazima uwe na uchaguzi wa taarifa zako.
Haleluya.
Mwambie jirani yako, chagua taarifa unazozipokea.
Chagua taarifa unazozipokea.
Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema siku ile kuisimamia akili yako, Bwana Yesu asifiwe, ni kupangilia upya akili yako kwa neno la Mungu.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikwambia ni kupangilia upya akili yako kwa neno la Mungu. Ni kunyosha mitazamo yako, fikra zako ziendane sawasawa na wazo la Mungu kuhusiana na dunia, kuhusiana na watu, kuhusiana na vitu na hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ninanyosha akili yangu iwe vile ambavyo Mungu ananiambia mimi ni nini, sio ulimwengu unaniambia mimi ni nini.
Ndio naweka akili yangu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mimi ni nani? Kwa sababu Mungu ana jambo analisema, ana wazo fulani kuhusu mimi, lakini ulimwengu una wazo fulani linaongea kuhusu mimi. Kwa nikisikiliza la ulimwengu, nisipojua la Mungu, nitaishi vile ulimwengu unavyosema. Nitakuwa na matokeo yale ambayo ulimwengu unayosema. Na hata Mungu nitamzuia kutenda kazi katika maisha yangu. Kwa sababu gani? Sijabeba wazo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Kwa sababu sijabeba vizuri wazo lake. Mungu alimwendea mtu mmoja anaitwa Gideon kwenye Biblia. Na yule malaika alipofika alimwambia Gideon, shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alimwambia Gideon nani? Shujaa.
Shujaa.
Lakini kiukweli mazingira wa Israeli walikuwa wanaogopa ule utawala ambao ulikuwa unawatawala. Na Gideon alikuwa amejificha sehemu, anafanya vitu kama haramu. Kuna namna amejificha asionekane na Wafilisti. Lakini Mungu anaenda anamwambia, wewe shujaa, salamu wewe shujaa. Na Gideon anashangaa, anasema kama mimi ni shujaa, kwa nini tuko hapa katika utumwa? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kama ambavyo wengine hapa mnapingana na neno la Mungu. Kama mimi ni mzima, kwa nini hapa panafanya hivi? Lakini neno linasema wewe ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mimi ni tajiri, kwa nini sina hata 100? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimekwambia lazima upangilie akili yako, wazo lako liendane sawa sawa na Mungu. Likipingana na Mungu, unamzuia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unazuia utendaji kazi wa Mungu. Mungu anaweza kagairi juu ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima upokee taarifa sahihi.
Haleluya.
Sema lazima.
Lazima na nakusudia kupokea taarifa sahihi.
Na nakusudia kupokea taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende jambo la pili sasa. Jambo la pili la kufanya. Cha kwanza unajizoeza kupokea taarifa sahihi. Cha pili tunapata katika Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 23. Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 23. Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 23. Neno la Mungu linasema Mithali 4:23 anasema linda moyo wako.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Rudia tena naomba, anasema linda.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema linda moyo wako. Sema nilinde moyo wangu.
Nilinde moyo wangu.
Sema tena nilinde moyo wangu.
Nilinde moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema linda moyo wako kuliko vyote. Hebu sema vyote.
Vyote.
Kuna watu mmetoka nyumbani kwenu hapa mmefunga milango yenu na mageti na makufuli na kila kitu, lakini mioyo yenu iko wazi. Finyi wakitoka huko kwenye mitandao wanakuja wanaingia. Vitu vya ajabu ajabu vyote vinaruhusiwa, lakini haujui tu madhara ya hicho kitu. Anasema ndani ya moyo wako ndiko zitokako chemi chemi. Hebu sema chemi chemi za uzima.
Chemichemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana yake maisha yako yanaanzia ndani ya moyo wako. Kuna aina fulani ya mawazo hautawaza isipokuwa umezuia au umebadilisha namna yako ya kufikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kuna aina fulani ya mawazo hayatatokea ndani yako kwa sababu akili yako imesongwa, iko busy Na vitu vya ajabu ajabu vingi vingi vingi.
Bwana Yesu.
Fulani kasema hivi kuhusu vile, umesikia, unaelewa, pa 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 pa. Na wewe ndio vimekuja. Ukiwaona watu unaona tu yale ambao walikuwa wanasema fulani ni hivi na hivi na hivi. Hauwezi ukawaza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nakataa kuwa mtumwa wa taarifa zozote zile.
Nakataa kuwa mtumwa wa taarifa zozote zile.
Anasema linda moyo wako. Nimejifunza kulinda moyo wangu, kulinda taarifa zozote zile ambazo zisizo sawa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano wakati mwingine mtu anakuja mchungaji, la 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 la. Kuna fulani kasema hivi na hivi na hivi kuhusu wewe. Lakini mimi natakiwa nimhudumie yule mtu neno la Mungu. Kwa hiyo nikizichukua zile taarifa nikaanza kuishi kulingana na vile alivyoniambia, sitaweza kutimiza kusudi la Mungu kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri? Kwa hiyo ninachokifanya ninaweka kizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka yeye aniambie, aseme mwenyewe hayo maneno niyasikie kwa sikio langu. Ninalinda moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, linda moyo wako. Kukwazika huko na kukwazika ni kwa sababu unaruhusu vitu vya ajabu ajabu viingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie tena usoni, mwambie ndugu, jirani, linda moyo wako, kwa sababu utachafua chemichemi zile za ndani, alafu yale ambayo Mungu anatarajia yatoke ndani yako hayatatoka.
Ndugu, jirani, linda moyo wako,
Maisha yanaanzia ndani yako. Kwa hiyo utakuwa kama zombi tu unaishi, kwa sababu chemchemi imechafuliwa. Ukiguswa tu limekutoka. Unajua siku hizi wanasema kuna afya ya akili, magonjwa ya afya ya nini? Umeshasikia hivyo? Kwani nyie mko wapi? Kuna mtu ameshasikia habari ya afya ya akili, magonjwa ya afya ya akili? Kwamba mtu anafanya vitu vya ajabu ambavyo imekuwaje? Kwani amepatwa na nini? Lakini ni mambo ambayo yalikuwa yanachakatwa ndani yake. Anayachakata, anayapitia, anayabuni, anayaunda. Kwa siku alipo akayafurumua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ninalinda moyo wangu.
Ninalinda moyo wangu.
Ninalinda moyo wangu.
Ninalinda moyo wangu.
Warumi sura ya 12 mstari ule wa pili. Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa pili. Warumi 12 mstari ule wa pili. Warumi 12 mstari ule wa pili. Neno la Mungu linasema
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Naomba turudie tena, anasema wala
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Anasema msifuatishe namna ya dunia Maana yake iko namna ya dunia hii, uko mfumo wa dunia hii.
hii.
Sasa wewe umekuja kwa Yesu, umezaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu anakaa ndani yako ili kuwe na matokeo sawasawa na vile ambavyo imekuwa. Ni lazima namna yako ya kufikiri ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima usifuatishe namna ya dunia hii.
Haleluya.
Yaani ulimwengu ukiwa unaenda hivi, wewe uelekee kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na utajuaje?
Haleluya.
Ni kwa sababu ya Roho wa Mungu aliye ndani yako. Lakini ya pili, kwa sababu ya neno la Mungu. Hebu sema kwa sababu ya neno la Mungu.
Kwa sababu ya neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia kusimamia akili yako ni kufanyaje?
Haleluya.
Kupangilia upya akili yako Kwa neno la Mungu. Hebu sema kupangilia upya akili yangu kwa neno la Mungu.
Kupangilia upya akili yangu kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sema usifuatishe namna ya dunia.
Hallelujah.
Na una note pale ya kwamba anasema mpate kufanyaje? Kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo nini? Hatuna Biblia wengi eh? Naomba kutusome wote, asisome msomaji hapa. 12 mstari ule wa pili. Neno la Mungu linasema wala Bwana Yesu asifiwe. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe.
Hallelujah.
Hebu sema nigeuzwe.
Nigeuzwe
Kwa kufanywa upya nini? Nia yangu.
nia yangu.
Kwa kuna mgeuko kabisa. Mgeuko kabisa wa nia yako, wa kufikiri kwako. Napoongelea nia naongelea kufikiri kwako. Mgeuko kabisa. Anasema ili muweze kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yenye kumpendeza na nini? Makamilifu. Kuna vitu vitatu hapo. Sema mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Bwana Yesu asifiwe. Na haimaanishi kila kitu chema ni cha Mungu.
Hallelujah.
Anasema yaliyo mema, lakini yenye kumpendeza. Hebu sema yenye kumpendeza.
Yenye kumpendeza.
Na cha tatu anasema nini? Yaliyo nini?
Makamilifu.
Makamilifu. Sasa kama haujabadilika, kama haujageuzwa, hauwezi ukanasa hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hauwezi ukakamata hii namna ya Mungu, kwa sababu kwako wewe hivyo vitu havina uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajifunza kulinda moyo wako.
Hallelujah.
Hauruhusu taarifa zozote zile ziingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hauruhusu akili yako ifikiri vyovyote vile. Kwa mfano, inawezekana tayari kuna picha fulani, kuna mawazo fulani, kuna maneno fulani yako ndani yako kutokana na maisha uliokuwa unaishi huko nyuma. Kwa ukiwa peke yako au wakati fulani yanakuja tu ndani yako. Si ndio eh? Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yanakuja tu ndani yako. Sasa natakiwa nifanyeje? Natakiwa niyazuie. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Niyazuie ule mchakato wa kuwaza usiendelee. Kwa hiyo nasema katika jina la Yesu Kristo ninalikataa hili wazo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kama ni wazo la chuki, unasema ninalikataa hili wazo ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Katika jina la Yesu Kristo ninaliachilia. Mimi sio mtu wa chuki, nimejaa pendo la Mungu ndani yangu. Hili wazo halina nguvu ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Na unajua unaposema hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hilo wazo linaanguka kweli. Unaweza ukashindana nalo mara mbili, mara tatu, mara nne, alafu baadaye linatii kabisa, linaondoka kabisa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limegeuza fikra zako wakati huo kuhusiana na hilo jambo. Unanisikia mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hii ndiyo namna ya kuvunja uraibu wa aina yoyote. Unajua uraibu maana yake addiction ya aina yoyote. Unaivunjaje? Kwa namna hii. Kila mara inapotokea unailetea upinzani. Biblia inasema tukiangusha kila wazo na kila kitu kilichoinuka kinyume na nini? Na elimu ya Mungu. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3. Tuangalie hapo. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3 na wa 4. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema maana ingawa okay. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema maana ingawa tunaenenda kwa nini? Kwa mwili. Yaani ukituona ni kama watu wengineo, tuko katika namna ya kimwili.
Lakini anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili.
Ya mwili.
Sema sifanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Sifanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Nisikilize. Kwa maana yake kuna namna ambayo adui atakufanyia vita wewe kwa wazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mojawapo ya namna ya vita ya imani, vita ya rohoni ni kwa mawazo. Atakuletea wazo fulani. Wakati fulani inaweza kawa ni wazo la hofu, ukajiogopa hata kivuli chako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wazo la hofu likaja likakamata akili zako, unatetemeka, unawaza, unaenda mbali. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili. Kwa linapokuja hilo, anasema tukiangusha kila wazo. Hebu sema nikiangusha kila wazo.
Nikiangusha kila wazo.
Na kila kitu kinachoinuka kinyume na elimu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hilo wazo liko kinyume na ufahamu wangu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu hataki mimi niwe na hofu, lakini hofu imekamata akili yangu. Nashindwa hata kuongea. Wakati mwingine nashindwa hata kuhema. Pumzi, moyo unadunda haraka haraka. Nasema katika jina la Yesu Kristo, hofu toka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Unashindana nayo. Unaulinda moyo wako, usiruhusu mchakato fulani. Wewe ni mfanya biashara, lakini kila ukiangalia biashara yako unaona wazo la kufilisika linakuja. Wazo la kufilisika ni mwaka huu, yani hali ni mbaya. Yani ndio linalotawala ndani yako. Ukiangalia mtaji wako hautoshi, ukiangalia madeni, kila wazo mwaka huu linakuja ndani yako. Na kadri unavyoendelea kuliruhusu ndivyo ambavyo unaendelea kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri unavyoendelea kuongea ndivyo ambapo inakuja kuwa halisi kabisa.
Haleluya.
Ndio maana anasema linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanatumia hiyo akili kubuni vitu vingi, lakini pia akili hiyo hiyo inaweza ikatumika kuharibu vitu vingi, ikatumika kuharibu afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko unaishi vizuri tu siku zote, lakini ghafla unaanza kusikia wazo fulani, na mtu alikwambia ukijisikia hivi kwenye mwili wako ni dalili ya ugonjwa fulani.
Haleluya.
Kwa hiyo ulipokamata tu ile ukaanza kutafakari na kuwaza kwamba tayari hii itakuwa ugonjwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza kilo 2 zinapungua. Bwana Yesu. Ni roho ya hofu. Kwa shetani anashambulia akili yako kwa hofu. Lakini nina wajibu. Hebu sema ninawajibika.
Ninawajibika.
Sema wa kulinda.
Wa kulinda.
Sema tena ninawajibika.
Ninawajibika.
Wa kulinda moyo wangu.
Wa kulinda Moyo wangu.
Wakati mwingine ni furaha, ulikuwa na furaha ghafla, unamshukuru Mungu, nyimbo zinatoka ndani yako, ghafla nding limekuja wazo, furaha yote inaondoka. Yani unaanza kusumbuka ndani. Wewe unadhani ni wewe tu inatokea. Unasumbuka. Sikiza, mimi ni mchungaji, lakini kuna wakati nashindana na mawazo, kwa hiyo ninayaangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nayaangusha, siyaruhusu yakamate akili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani?
Kristo.
Kristo. Kwa kila wazo ndani yangu limtii Kristo. Limtii Kristo kivipi? Litii lile neno lake ambalo mimi nimeliamini. Sema siruhusu chochote ndani ya akili yangu kinyume na neno la Mungu.
Siruhusu chochote ndani ya akili yangu kinyume na neno la Mungu.
Siruhusu chochote ndani ya tofauti na neno la Mungu.
Siruhusu chochote ndani ya akili tofauti na neno la Mungu.
Kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya watu wengine, kwa habari ya huu ulimwengu, siruhusu chochote kile katika jina la Yesu.
Kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya watu wengine, kwa habari ya huu ulimwengu. Siruhusu chochote kile Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Hivi unaelewa msongo wa mawazo ni roho kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mawazo yanamlemea kiasi kwamba magonjwa yanazaliwa ndani yake. Kwa hiyo linda moyo wako. Zile chemchemi zikiingia vitu vya ajabu, maisha yako yanafupishwa. Kuendelea kwako kunasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka wakati fulani, wakati nasoma, hali fulani zilitokea, kila nikijitazama naona hapa nafeli. Yaani hata nikiwa nasoma na kwa kusoma huko, sitoboi. Ndani linakuja wazo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakuta mtu kakata tamaa mapema. Ukiingia kwenye vyumba vya mtihani unakutaga watu wanalia. Yaani alivyoona tu mtihani kashaanza tayari hapa nitarudi mwezi fulani kufanyia supplementary. Kwa sababu tayari hapa siwezi kutoka. Akili yake imeshakamata hicho. Kwa hawezi hata kama hivyo vitu anavijua. Baadaye akitoka kwenye chumba cha mtihani ataona mtihani mbona ulikuwa mrahisi sana. Sasa nini kilikuwepo bana? Ni akili ya mtu ilishambuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini hakuwa na defense mechanism. Hebu sema defense mechanism.
Defense mechanism.
Namna ya kujilinda, kuzuia mashambulizi.
Kuzuia mashambulizi.
Sema ninaweza kujilinda, kuzuia mashambulizi ya yule mwovu.
Ninaweza kujilinda. Kuzuia mashambulizi ya yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Twende namna ya tatu. Hiyo ilikuwa ni namna ya pili, kulinda moyo wako. Namna ya tatu ni upangilie kufikiri kwako kwa kiwango cha Mungu. Sema nipangilie kufikiri kwangu kwa kiwango cha Mungu.
Nipangilie kufikiri kwangu kwa kiwango cha Mungu.
Ndio kile nilichokuambia kwamba Mungu ana wazo gani juu ya wewe? Ana wazo gani juu ya maisha yako? Ana wazo gani juu ya watu ulionao, watu wa ulimwengu? Ana wazo gani juu ya dunia hii, juu ya vitu hivi? Kwa unapangilia akili yako kufikiri kwa kiwango cha Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Wafilipi 4 mstari ule wa 8. Wafilipi 4 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, hatimaye ndugu zangu.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo neno la Mungu hapa linatuonyesha ni vitu gani vikae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vitu gani tuviruhusu kuvichakata. Kwa nasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya nini? Ya kweli. Hebu sema yaliyo ya kweli.
Yaliyo ya kweli.
Mwambie jirani yako mambo yaliyo ya kweli ni neno la Mungu.
Mambo yaliyo ya kweli ni neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mambo yaliyo ya nini? Ya kweli. Achana na uzushi. Achana na umbea. Achana kwamba inasemekana. Hayo yanayosemekana yanihusu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Habari za chini chini zinasema mimi sio wa chini. Habari zangu ni za juu juu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Achana na hivyo vitu. Anasema mambo yote yaliyo ya nini? Ya kweli. Yoyote yaliyo ya staha.
Star.
Hey, staha ni neno adimu siku hizi. Staha, unaelewa maana ya staha? Yaliyo ya heshima. Hebu sema mambo ya heshima.
Mambo ya heshima.
Maana yake achana mambo ya nini? Ya aibu. Fulani kafumaniwa na fulani. Wewe ndio stori zako. Hey, niambie ilikuwaje? Walimkuta uchi wa mnyama. Hey!
Sema sio mimi huyo.
Sio mimi huyo.
Come on, mwangalie jirani yako, mwambie achana uchafu huo.
Achana na uchafu huo.
Achana na aibu hizo.
Achana na aibu hizo.
Mambo yaliyo ya staha.
Mambo yaliyo ya staha.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Sema mtu mzima kaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Yoyote yaliyo ya nini? Ya haki. Yoyote yaliyo ya haki ambayo hayana uonezi. Anasema yoyote yaliyo safi. Kuna mambo ukiyasikia tu ni yani tayari unajua ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yoyote yenye kupendeza. Sema yanapendeza.
Yanapendeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Yoyote yenye sifa njema. Anasema ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, ya tafakarini hayo.
Hayo.
Wow. Hebu sema ni ya tafakari hayo.
Ni yatafakari hayo.
Ni yawaze hayo.
Ni yawaze hayo.
Ni yafikirie hayo.
Ni yafikirie hayo.
Unajua mstari mimi huwa napenda kusoma hivyo. Mstari ule wa 9 anasema mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona. Sawa? Yatendeni hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Sasa mimi huwa napenda kusoma hivi. Naanza mstari ule wa 9 na kuonyesha tu kwa context. Mstari ule wa 9 anasema mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, ya tafakarini hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Hayo.
Hata unapotafakari watu, tafakari kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Ndivyo Mungu anavyoangalia watu. Ndivyo ambavyo Mungu anaangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninabadilisha kufikiri kwangu. Ninapangilia kufikiri kwangu kwa kiwango cha Mungu. Kwa kiwango cha Mungu. Vile ambavyo Mungu anaangalia watu. Yesu Kristo alituonyesha Mungu anaangaliaje watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alituonyesha namna ambavyo Mungu amekuwa wa tofauti katika kuchukulia watu, katika kukaa na watu. Na ukisoma neno la Mungu unaona Yesu anasema yoyote ninayoyasema ni yale ambayo namsikia baba yangu anasema. Yoyote ninayoyafanya ni yale ambayo namsikia baba yangu anayafanya. Kwa mfano mzuri, na yeye ni kielelezo chetu sisi, tumfuate. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Jambo la ngapi leo tumeongelea? La tatu. Sasa jambo la nne. Pezika masatakaya. Jambo la nne na la mwisho kwa siku ya leo. Weka akili yako katika vitu vya rohoni. Hebu sema weka akili yako katika vitu vya rohoni.
Weka akili yako katika vitu vya rohoni.
Jiambie wewe mwenyewe, niweke akili yangu katika vitu vya rohoni.
Niweke akili yangu katika vitu vya rohoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Warumi sura ya 8 mstari ule wa 5. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 5. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema kwa maana wale,
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wao waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema wale waufuatao mwili huyafikiri nini?
Mambo ya mwili
Mambo ya mwili. Anasema wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya nini? Ya rohoni.
ya roho.
Sasa ni wewe umejiweka wapi? Wewe umejiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umejiweka katika vitu gani? Ndio nimekuambia weka akili yako katika mambo ya rohoni, kwa sababu ukiweka hivyo utawaza mambo ya rohoni. Haimaanishi kwamba hautaweza kufanya kazi za mwilini, hapana, ila mtazamo wako utakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Namna yako itakuwa tofauti. Kwa weka akili yako. Ukiweka akili yako katika mambo ya roho, moja kwa moja utakuwa na matokeo ya namna ya kiroho. Utakuwa na fikra za namna za kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema basi mkiwa
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Hebu sema, yani yatafute yaliyo juu, Kristo aliko.
Ni yatafute yaliyo juu, Kristo aliko.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake panda kiwango. Panda nini?
Kiwango.
Sema tena, panda kiwango.
Panda kiwango.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Panda kiwango. Usikae katika masuala haya ya kidunia na ukabaki na mtazamo hii ya kidunia. Panda kiwango. Na namna gani ninaweza kupanda kiwango? Namna ya kwanza, kwa mfano hapa, toka ulivyoanza kunisikiliza, kama umesikia vizuri, kuna namna kiwango chako kimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umesikiliza neno la Mungu lililo nini?
Haleluya.
Hai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Neno ambalo ni nini? Ni nuru. Kwa unaposema yatafuteni yaliyo ya juu, maana yake tafuta neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uwe na hamu na mambo ya kimungu. Hebu sema niwe na hamu na mambo ya kimungu.
Niwe na hamu na mambo ya kimungu.
Mwambie jirani yako uwe na hamu na mambo ya kimungu.
Niwe na hamu ya mambo ya kimungu.
Unajua unaweza ukawa na hamu na mambo ya kidunia. Mtu anawaza, kesho kuna mkutano wa chama fulani, sijui ataongea nini. Anawaza kweli kweli ndani yake. Au mwingine anawaza, kuna mechi fulani. Ngoja tusubirie fulani amesajiliwa, tumuone. Ana hamu ya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Shauku yake ni kuona vitu hivyo. Kuna TV saa fulani, kuna mchezo fulani. Hamu yake iko hivyo. Lakini sasa anasema badilisha hiyo namna. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tafuta. Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo yake, na mengine yote mtafanyaje?
Tazidishiwa.
Mtazidishiwa. Maana yake shauku yako iwe ni vitu vya kimungu kuliko chochote. Iwe kwenye neno la Mungu kuliko lolote. Alafu utashangaa namna ambavyo maisha yako yanakuwa. Unakuwa ni kitu cha ajabu kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikuelezee tu kitu kidogo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni makimbilio ya wengi.
Haleluya.
Watu wakitaka ushauri wa hekima wanakuja kwako, kwa sababu wewe uko tofauti na wao. Ukiongea wanashangaa, kwa nini anaongea hivi? Baadaye wakifikiria wanasema, lakini yule jamaa aliongea ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko namna ya tofauti, uko juu.
Haleluya.
Sema niko juu.
Niko juu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa juu hautafuti mambo ya chini.
Haleluya.
Kwa mfano fikiria mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Tukakuta unaendesha magari na wewe kama watoto. Zamani tulikuwa tuna magari ya mabaku, siku hizi. Kwa hiyo unalivuta na wewe baba mtu mzima, gari langu hili. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi wanafanya. Kristo amewaketisha juu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatakiwa waamue mitaa yao iweje. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanatakiwa waamue waganga wahame.
Wanatakiwa waamue nchi yao iweje.
Hallelujah.
Lakini wako kwenye nani? Mayele ameondoka. Yaani sijui mwaka huu itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio vimejaa ndani. Umemsikia Mnyika? Mnyika kasema hivi na hivi na hivi. Ndio unaendesha nini? Wakati Mungu Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kushuka kiwango.
Hallelujah. Nakataa kushuka kiwango.
Na tafuta yaliyo ya juu.
Natafuta yaliyo ya juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninaweka akili yangu katika mambo ya juu.
Ninaweka akili yangu katika mambo yaliyo juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kuna vitu vingine vilitakiwa visitokee katika familia yako. Kuna mambo mengine yalitakiwa yasitokee katika familia yako. Lakini kwa sababu wewe ambaye ulitakiwa usimamie hivyo vitu, uko busy na vitu vya kitoto. Uko busy na mitandao ya kijamii. Huwezi ukalala, hata ukikosa bando utafute bando. Lazima ujue kuna nini kinaendelea. Kwa Mungu anashindwa, anatafuta mtu katika familia yako ambaye ataweza kuleta badiliko. Lakini watu wote wanaongelea habari za midoli. Maana watoto wa kike nao wanachezea na midoli. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko. Anasema ameketi mkono wa kuume. Maana ameketi katika mamlaka, ameketi katika utawala, ameketi Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katika sehemu ya maamuzi. Na Biblia inasema ametuketisha pamoja naye.
Naye.
Fikiria umechukuliwa na mgeni rasmi, umewekwa pale mbele kwenye meza kuu. Alafu uko busy kukusanya visoda. Hapana, sema hapana.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema tena hapana.
Hapana.
Haitakuwa hivyo kwangu.
Haitakuwa hivyo kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatafuta vitu vya juu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna namna ukianza kuwa serious au ukijipangilia hivyo, utakuta Roho wa Mungu anaanza kuonyesha mambo kadha kwa kadha ambayo yanahusiana na wewe, majukumu yako, kwa nini upo, kwa nini amekupa ufahamu, kwa nini amekuweka katika nyakati hizi. Ataanza kuonyesha, anza kushughulikia hii, omba kwa ajili ya hii, tamka hili kuhusu hili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Badala ya kusema hapa silali mpaka niangalie tamthilia, wanasema silali mpaka nimeomba muda fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Kuna mtu ananisikia vizuri?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, tafuta yaliyo juu.
Tafuta yaliyo juu.
Tafuta yaliyo juu.
Tafuta yaliyo juu.
Watu wanataka majawabu na majawabu yako kwako.
Watu wanataka majawabu. Na majawabu yapo kwako.
Bwana Yesu asifiwe.